Ni vitu ambavyo vinapaswa visitushangaze wala visitusononeshe, kwa sababu badala yake tunatakiwa tufurahie, kwa sababu ndivyo namna ambavyo wanajiexpose how weak they are kwenye mtandao mzima wa namna ya kupresent huo ushahidi waliosema wana ushahidi concrete, na pia inaonyesha how weak the case itself is. Kwa hiyo nafikiri hii ni a jubilant moment kwa kwetu sisi kuona namna ambavyo wanayumbayumba na namna wanavyoelezea vitu ambavyo kikawaida havi make sense. Nafikiri upande wa utetezi wana kila sababu ya kutafuta na kuomba sample ya hizo kete, waonyeshwe sample ya hizo kete, alafu waidemonstratie mahakama namna ambavyo kete 58 zimeweza kufit kwenye mfuko wa kushoto wa suruali. Joseph.
Asante. And I'm so excited. Hiyo ndio exactly nitamani kusema. Na hata kama tungeweza, kama kuna mtu anajua size ya hizo dawa, hata tungeweza kutengeneza something quickly in plastic or whatever, tukaharakisha wakati wana cross examine waseme, mheshimiwa, tuna mfano hapa wa size ya hivi na hivi kinachosemwa, iwekwe na mapicha yapigwe. Hata kama tutapata kete kengine, kete zenyewe walizosema zipo, na naomba tukumbushane, wazidai, kwa sababu ina maana polisi kaiba.
Exactly.
Kama alisema zilikuwa 83, leo hazionekani, ina maana wao wameiba dawa ya kulevya.
Benito,
Dada Rose,
Naam.
naomba niongezee kitu hapo.
Haya, Libe, twende.
Tutaomba paralegal.
Yeah, haraka haraka tu. Nakumbuka kuna kesi moja ya OJ Simpson kama mnaikumbuka ile ambayo na yeah.
Libe samani, Libe samani, dakika moja tu kama utojali. Nataka nimsaishe mama yetu hapa, anasema wanasema uongo kwamba kete zilikuwa sijui 80 na ngapi, zilikuwa 58. Kuna shahidi wa pili naye alikamatwa na kete 25 kama sikosei, nadhani atalieleza hilo. Unaweza kuendelea Libe.
Libe, twende, Libe, twende.
Nilikuwa nasema hiyo ya nani ya kete 58 ambazo kama nimesikia vizuri wanasema zilikuwa kwenye mfuko wa suruali wa upande wa kushoto.
Kaka Libe.
Imenikumbusha kesi ya OJ Simpson. Kuna gloves ambazo zilikuwa zinaaminika ndio zilitumika kwenye mauaji yale. Mawakili wa nani wa OJ wa, samani, kuna simu nataka nipokee hapa ndauli.
Dada karibu Pretmula, ulikuwa una flash mic yako.
Hamida, kabla ya dada, update zimepatikana kama thread 4 hivi.
Asante. Naomba niendelee kuzisoma tu, mkono hapa muda.
Asante.
Okay, bila shaka tulishia pale wakili wa serikali baada ya upekuzi kilifuata nini? Nasikika huko Hamida?
Ya, tunakusikia.
Shahidi, upekuzi uliofuatia ulikuwa na wa Adam Lingwenya. Yeye wakati anapekuliwa alikutwa na kete 25. Wakili wa serikali, mbali na kete ni kitu gani kingine? Shahidi anajibu na simu yake. Wakili wa serikali anaendelea, unachokumbuka kingine? Hapana kwa sasa. Wanaendelea wakili wa serikali, mashahidi waliokuwepo unawakumbuka? Ieleze mahakama majina yao. Shahidi, nakumbuka majina yao, ya kwanza Anita na Esther. Wakili wa serikali, baada ya upekuzi nini kilifuata? Shahidi, naona vikawekwa vinukta nukta nukta hapo, naona dash dash dash, sijui kilikuwa kinaendelea nini. Wakili Kibatala akaingilia, objection, aseme ni hearsay au anakijua. Jaji, mmeelewa? Wakili wa serikali, ndio. Shahidi, baada ya upekuzi. Shahidi, tulianza kujaza certificate of seizure. Wakili wa serikali, baada ya kusain kilifuata nini? Wakili Peter Kibatala, objection, hajasema ilisainiwa. Jaji, ni kweli hajasema wakili wa serikali? Wakili wa serikali, samahani mheshimiwa. Shahidi, baada ya kujaza certificate of seizure ilisainiwa na watuhumiwa. Wakili wa serikali, mkaelekea wapi? Shahidi, tukaelekea kituo cha kati Moshi. Wakili wa serikali, wakati mnaelekea Moshi kitu gani kilifuata? Bila shaka hapo ndo mwisho. Hamida, naweza kurudisha microphone kwako wakati tunasubiria zingine.
Asante, nilikuwa na nilimwona Mula tukamkatisha. Mula karibu. Mula.
Asante dada Hamida. Mimi nilikuwa nataka tu kusema hapo kwenye kete 58, labda huyo mtu aliosechiwa alikuwa amevaa kanyela Mungu.
Kwa kweli, kwa upeo wangu mdogo ninavyojua kete, so nilishai kuziona, niliziona kwenye picha, ni kama nusu kidole cha shahada, alafu mtu inakuwaje anatembea nazo open, yani kiasi hiko. Karibu kaka Geoffrey.
Kumsaidia Liberatus, nadhani alichokuwa anajaribu kuelezea ni kama kwenye kesi ya OJ Simpson kilichomwacquit ilikuwa hizo gloves kutokufit, na the famous quote ya OJ Simpson case ni kama "If the glove don't fit, you can't convict." Ni hivyo. Kwa hiyo huo ushauri wa Da Rosemary wa kwamba tutafute viplastiki tuweke kete faster, tuzipige picha tuangalie 58 kama zitakaa mfukoni, kama hazitatosha then huo ushahidi ina maana hao watu hawakuwa na kete, au kama walikuwa na kete hazikuwa 58. Kwa hiyo kama haviaminiki, hatuamini ushahidi wako wote. Ndio, that is what Liberatus was trying to say.
Au walete ushahidi wa picha wakati wana document vitu walivyompata navyo mtuhumiwa.
Asante kaka Geoffrey.
Kwa mfano, wakati wanamtoa bastola inapigwa picha, ni hii hapa, aina hii, alafu sasa ile picha inafanyiwa analysis, ilipigwa eneo gani, saa ngapi na muda gani. Simple.
Na Darozi kasema kitu hapo, kama walimkamata nazo, kila kitu ni ushahidi, it means kwamba zipo, watuwekee hapo mahakamani, watu wote wa mahakamani wazitume tuzione, kwa sababu I think labda yani nashindwa kutofautisha ni zile kete ambazo hata tunaona kwenye picha Mtanzania mmoja alikamatwa nazo Japan nini Korea, au ni zile ambazo wanatumia kuweka kwenye vibiliti ambavyo vinauzwa 2,000 2,000. Hemu watueleweshe jamani hapo kwa wanaojua zaidi.
Actually kwenye charge sheet hii ambayo ipo mezani sasa hivi ambayo imeanzisha hiyo kesi ndogo, hakuna madawa ya kulevya. Hiyo madawa ya kulevya walioshtakiwa nayo ni wale watu ambao tayari wameshaachiwa, sio hao watuhumiwa waliopo ndani leo.
Sasa hii inatuumiza kichwa. Kaka Libe, karibu. Kaka Musa umenani muda mrefu, karibu.
Dada Hamida, inabidi useme kama ni Musa Inspector Maita au Musa mwingine.
Hapana, huyu Musa ambaye ni S1, sio huyu S2. Sio Musa Inspector. Kwako kaka Benito.
Kaka Musa, karibu.
Alright, naona Musa ameitwa hapatikani, labda ngoja tuulize kama kuna update kutoka upande wa Panthera.
Naona yupo mbali.
Kaka Panthera,
Naam, Benito tunakusikia. Yeah, naomba nisome tu dakika moja. Imepanda hapa, tuliishia pale. Mnanisikia?
tunakusikia.
Okay, tuliishia pale wakili wa serikali alipomuuliza huyo shahidi, wakati mnaelekea Moshi kitu gani kilifuata? Shahidi, yalikuja magari mawili tukapanda. Wakili wa serikali akamuuliza mkaelekea wapi? Shahidi, kituo cha kati Moshi. Wakili wa serikali akaendelea, wakati mnaelekea Moshi kitu gani kilifuata? Shahidi akajibu, Afande Kingai aliwauliza kwa taarifa alizonazo walikuwa watatu. Je, tatu Moses Alijenje yuko wapi? Nadhani alikuwa anamaanisha je, mtu wa tatu Moses Alijenje yuko wapi? Wakili wa serikali majibu yao yalikuwa ni yapi? Shahidi anasema walisema kweli walikuwa naye na wakakubali kutuonesha alipokuwa, kwani walikuwa naye pale pale wakati tunawakamata. Shahidi, Afande Kingai alitoa maelekezo, Afande Francis aendelee kuwachukua maelezo. Wakaendelea na shahidi, sisi tulipokuwa kwenye gari jeupe na Afande Kingai pamoja na Jumanne, tukawa tumerudi Rau madukani kumtafuta mtuhumiwa mwingine Moses. Wakili wa serikali, ni nini sasa mlichofanya? Shahidi akaendelea, baada ya kurudi tulimkosa. Baada ya kurudi tulimkosa. Hiyo ndo update ya mwisho jamani. Hamida, narudisha mic kwako.
Asante. Kuna mtu kan back channel hapa anasema Ya kete 58 zinakaa mfukoni bila shida, inategemeana na ukubwa wa kete. Gramu moja ya heroin inatoa mpaka kete 100.